Mpira tayari umekwisha. Timu ya taifa ya Cameroon inaondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Colombia. Ni nusu fainali ya kombe la mabara pale dimba la Stade de Gerland, Lyon, kaskazini mwa Ufaransa. Wanaenda nyumbani wakishangilia kwa nguvu zote. Lakini ghafla nahodha Rigobert Song anaingia vyumbani huku akilia na kuambia kuwa Marc Vivien Foe hatunaye tena. Ghafla wachezaji walichanganyikiwa. Alitoka nje winga Winfred Schafer mpaka chumba cha matibabu. Alipofika alikutana na mwili wa Foe ukiwa bado na jezi ya Cameroon. Schafer alimuona mama mzazi wa Foe na mkewe Marie Louise wakiwa pembeni ya Marc. Simba amelala mezani. Hakuamini macho yake. Alimtazama daktari Xavier Richard, naye kwa ishara alimwambia Simba wetu amepumzika rasmi, hatoamka tena. Wakati huo kilio kimetawala sana. Kiungo mmoja Eric Djemba Djemba ndiye alipata bahati ya kuongea na Foe kwa mara ya mwisho. Wakati wapo kwenye basi kuelekea uwanjani, Foe alimwambia Djemba kuwa kama ni mtu anabidi afe kwa ajili ya Cameroon, basi yeye afe ili timu ifike fainali. Djemba anatuambia kuwa Foe aliwaahidi mkewe na watoto wake kuwa lazima washinde ile mechi kwa ajili yao. Djemba alimtazama sana Foe na kumpiga begani na kumwambia, lazima tutashinda Marco, sisi ni Cameroon. Hakuna kati yao aliyejua kifuatacho. Ni kama ambavyo Ruge aliaga ofisini na kuambia atarejea. Wakati mchezo unapigwa pale Stade de Gerland, Foe alishapazoea kwa kuwa ni mchezaji wa Lyon. Alikuwa anacheza kwa jihadi kubwa kwa ajili ya familia yake. Ilitimu dakika 71, kona inaenda kupigwa, walishambulia Cameroon, kisha Foe akawa anakimbia kurudi kati. Foe alimwambia Djemba kuwa Eric, nimechoka sana mdogo wangu. Djemba alimwambia basi subiri mpira utoke, nitamwambia kocha ukapumzike kaka. Vumilia kidogo tu, tukiupata mpira nitawaambia wautoe nje. Lakini dakika chache baadaye alimuona Marc kaenda hewani anawania mpira na Mario Yepes. Wakati anafika katikati ya dimba ndipo akaanguka chini. Kila mtu akamuita kwa nguvu, Marc, Marc, Marc. Madaktari walikimbia kwa kasi mpaka eneo la tukio kujaribu kuokoa maisha ya Marc. Lakini baada ya madaktari kumtoa uwanjani, wachezaji waliamini kuwa atapona. Hiyo ndio ilikuwa tafakuri ya mwisho ya Eric Djemba Djemba. Muda mchache kabla ya mechi na dakika kadhaa baada ya mechi na kifo cha kaka yake wa mpira Marc Vivien Foe. Wachezaji wa Cameroon wanaotazama mwili wa Marc Vivien Foe mezani hawaamini mtu jasiri na imara kama Rigobert Song analia na hana raha. Jezi ya Marc imeloa jasho lake la dakika ya 73 uwanjani. Song aliwageukia wenzake na kuwaambia, nifuateni mimi. Kwa unyonge wakawa wanamfuata. Song alianza kutoa tamko kwa wachezaji wake kama kapteni. Sikilizeni, tupo mbali sana na nyumbani. Tumekuja hapa kulipigania taifa, lakini kafa ndugu yetu vitani. Hatuna nguvu ya kupambana. Tuondokeni turudi nyumbani tukamzike ndugu yetu. Ni kauli iliyoambatana na uchungu mkubwa. Song alipokea simu ya nahodha wa zamani Steven Tataw aliyepeleka Cameroon robo fainali ya mwaka 1990 na kumpongeza kwa uamuzi huo kwa kuwa akili zao hazipo tayari kucheza fainali ile ya kombe la mabara dhidi ya Ufaransa. Ikalazimu rais wa FIFA Sepp Blatter kuwasihi sana wacheze, ila waligoma kabisa, walikuwa tayari hata kufungiwa. Lakini kauli moja ya mke wa marehemu Marie Louise alifika kambini na kuomba wachezaji wacheze kwa ajili ya Foe kwa kuwa aliahidi familia yake kuleta kombe. Kwa hiyo Song na wenzake waende kutimiza ahadi ya ndugu yao. Hii iliwapa nguvu ya ajabu sana, ikichangiwa na uwepo wa watoto wa Foe. Song alizitazama nyuso za vijana wake Samuel Eto'o Fils, Jeremy Njitap, Carlos Kameni, Pius Ndiefu na Modeste Mbami. Akaitazama timu nzima na kuambia, twendeni tukafe kwa ajili ya Cameroon. Kisha wakaagiza picha ya Marc iwepo uwanjani siku ya fainali. Juni 29 mwaka 2023 pale Stade de France, Saint Denis, Ufaransa, ndipo fainali inapigwa. Watu wengi kutoka Cameroon walihudhuria, akiwemo nguli wa muziki Manu Dibango na legend Roger Milla, nahodha wa Cameroon, na Marcel Desailly wa Ufaransa. Walibeba picha ya Marc Vivien Foe kuelekea uwanjani. Sahau kuhusu matokeo ya 1-0 aliyofungwa Cameroon, ila lile bango liliandikwa A lion never die, he sleeps. Wanaamini simba hafi, bali analala na ipo siku ataamka tu. Pumzika kwa amani, Marc Vivien Foe.
Afrika ni yetu na bendera inaendelea kusimama. Mimi naitwa G The Pro. Hii ni Mtajirishaji Media, na kusii usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zote hapa hapa.